Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ambayo nimeiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Na siku ya leo tutaenda moja kwa moja kuhusiana na swala zima la mishono ya vitenge. Kwa hiyo tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Samanini jamani, vipenzi vyangu, hali yangu leo sio nzuri kihivyo, nina mafua. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba sauti yangu kidogo imeweza kubadilika. Kwa hiyo nataka tuonyeshe mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na mishono ya leo tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono mizuri ya vitenge. Na kitenge ni asili ya Kitanzania, asili kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha asili yetu, ni lazima tujue mishono hiyo. Kwa hiyo tutadili sana na mishono ya sketi na blausi, lakini pia kutakuwa kuna magauni mafupi, marefu, yani almost kwamba tutadili na kitenge, lakini kitambaa tumekiweka kwa mbali sana, kama aina hizo za vitambaa ambavyo nimeweza kuweka hapa, lakini hususan video hii tutaenda moja kwa moja kwenye kitenge. Sasa nataka tuzungumze mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na tukianzia na mshono huo hapo. Huo mshono ndani ni tight, juu kumekuja koti kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa na vitambaa viwili ndani ya mshono huo hapo. Kuna aina nyingine ya mshono huo hapo ambao tunauona hivyo, vinaitwa mishono mizuri ya kupendeza. Kuna huo hapo wa utumbo ambao ni mzuri na umependeza sana. Kuna huo hapo wa ngazi tatu. Hivi hapa ni vitambaa ambavyo vya ngazi tatu kama hiyo tunavyoona, imematch kabisa na kilemba chake, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Hiki hapa kama nilivyowaambieni mara ya kwanza, siku ya leo tutadili sana na mishono ya vitenge. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono ya mbalimbali ya mishono ya vitenge. Kwa hiyo tukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho tutaweza kuona mishono hiyo ya vitenge, lakini pia kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Na ndio maana nikaambia kwamba siku ya leo nimeweza kuandaa mishono mingi sana ya vitenge, lakini pia kuna mishono ya vitambaa kidogo, sio sana. Tukienda na mshono huo hapo ni plain color, lakini kwa pembeni tunaona kwamba kitenge kimeweza kushamiri, ni mzuri na wa kuvutia sana. Hiyo hapo ni batiki moja nzuri sana ya kupendeza, batiki matata. Lakini pia kuna mishono kama hiyo hapo ya stara, mishono ya kistaarabu ya heshima. Tunaona hapo mshono huo hapo ni free size, anaweza kuvaa mtu yoyote na kupendeza kabisa. Tukienda katika mishono yetu mengine ya kitenge, kuna huo hapo, hiyo hapo ni batiki, vifungo hapo tunaona mbele, muonekano mzuri kabisa wa kupendeza. Lakini pia kuna magauni ya stara ambayo yanakuwa na mtandio wake, nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tunaona kabisa hapa magauni mazuri kabisa ya stara ambayo yanakuwa na mtandio wake. Mabaibu magauni haya huwa sisi wenyewe tunaita kwamba magauni ya kihalat. Unaelewa eh? Ehe, baibu fulani, gauni fulani vile la kihalat ambalo mtu akivaa anavutiwa sana. Na pia kuna design nyingi nyingi kama hiyo ambayo tumeweza kuvuta kuweka urembo kwenye kifua ili tu kuleta mvuto mzuri katika aina hiyo ya mavazi. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ya kitenge ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Na mshono wetu wa kitenge ambao nimeweza kuandalia siku ya leo, tunaenda na mshono huo hapo. Huo ni mshono wa gauni, gauni zuri sana la kupendeza, la kuvutia, rangi zake zimetulia sana, muonekano wa kitenge ni mzuri na unavutia sana. Tukienda na vazi nyingine la kitenge, kuna hilo hapo. Hii ni short dress, lakini tunaona kuna black kwa mbali, rangi nyeusi, lakini mabatobato yake ni meusi, yani maduara ni meusi ili kuleta mvuto katika muonekano wa hiyo vazi. Lakini pia hapa tuna sketi na blouse ikiwa imechanganyiwa na lesi. Lesi ina muonekano mzuri na kupendeza sana kama hivyo tunavyoona. Lakini kuna short dress au main dress kama hiyo, ngazi mbili mkononi, gauni la tight nzuri na la kupendeza. Tumezoea kuona mishono hii katika wedding jamani. Sasa hivi nimeleta mishono hii katika kitenge.
Kwa hiyo tunazoea kuona mishono fulani katika wedding sana ndio inavaliwa, lakini hadi kwenye kitenge unaweza kuvaa aina huo wa mshono na ukaonekana mzuri sana. Haya, kuna mshono mwingine wa sketi na blouse kama huo hapo tunauona, lace ya maua imeweza kudesainiwa vizuri sana, maua yako kwenye kitenge, lakini pia imeweza kuwekwa katika mikono ili tu kuleta mvuto vizuri wa nguo ambayo unaweza kuvaa. Lakini pia tuna nguo nyingine ya kitenge ni hiyo hapo, ameweza kupasuliwa hapo kwa chini na hiyo ribbon imeweza kupita hapo kitambaa cheupe ili tu kuleta mvuto mzuri katika vazi lako hilo la kitenge, lakini pia unaweza kuchanganyia juu na chini na muonekano ukawa mzuri na sawia kabisa. Lesi bado hatujaiacha, lesi bado tuko nayo na tunatamba nayo kama hiyo tunaiona hapo. Designing ya huyo mshono umekaa namba 7 jamani, kama ukiangalia vizuri utaweza kuona namba 7. Kuna huo hapo tumeweza kupasua, ni sketi na blouse, lakini una mpasuo hapo. Tunaona tumezoea kwamba kitenge kinakuwa na mpasuo nyuma, lakini hapana. Designing mambo yanabadilika kila siku, mambo yanakuwa mapya. Sasa hivi kitenge unaweza kupasua mbele na ukapendeza sana katika muonekano wako wa kitenge ambao utakaokuwa umevaa. Haya, kuna huo hapo mzuri wa kuvutia sana, mikono yake ukiangalia muonekano wake kuanzia juu mpaka chini mzuri. Huo tunamuita sio ni nguva, sio tunamuitaje? Haya jamani, hiyo nguo nzuri na ya kuvutia sana. Hizi ni nguo za nguva ambazo zilikuwa zina trend sana miaka hiyo ya nyuma, lakini sasa hivi imerudi tena kwa kasi ya kishindo sana na kuweza kubadilishwa tu material na kuweza kubadilishwa mishono baadhi ili tu kuleta mshono mzuri wa kuvutia. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajionea mavazi ya aina mbalimbali, lakini achilia mavazi ya aina mbalimbali, pia utaweza kupata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, kuhusiana na mishono mizuri ambayo inayotoka, watu ambao wanaipenda, tunakuletea hapa mishono mipya kabisa. Yote utajipatia hapa ndani ya TZ Fashion, maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku, na mishono hii inapatikana ndani ya TZ Fashion. Mishono mingine ya kitenge ndo kama hiyo tunayoiona, lakini pia kuchanganyia rangi kama hivyo tunavyoona hapo, mchanganyia rangi moja nzuri na ya kuvutia sana, inapendeza sana muonekano wake. Hapo blue imeweza kushine kidogo, blue ni ndefu kama hivyo tunavyoona, ina muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Gauni hii, skirt na blouse hiyo hapo, lakini pia kuna skirt na blouse nyingine hiyo hapo, muonekano wake ni mzuri sana na wa kuvutia. By the way guys, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema, tukutane next video kwa mishono mizuri zaidi. Kama hauja subscribe, basi subscribe channel yetu, usipitwe na video zetu. Asanteni sana, bye bye.